Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh, bado tupo katika sala na yanayoharibu sala, na vile vile tunaendelea na yanayoharibu ibada tukufu ya sala. Na leo tutazungumza kuhusu arriyau wal-ujub, yani ria, kujionyesha na kujiona. Ndugu zangu Waislamu, anapoingia mwenye kusali katika sala yake, ikiwa lengo na kusudio lake sio kusimama na kutekeleza ibada hiyo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi sala yake hiyo itakuwa ni pungufu, wa wajaba alayhi i'adatuha, na itamlazimu juu yake kuisali tena. Ama akitokezewa na kitu katikati ya sala yake kama kujionyesha au kitu kama hicho, lakini akakiondoa haraka kabisa, walam yastamir alayhi, wala hajaendelea na swala hili ya kujionyesha au njia yote ile, bali yeye mwenyewe kahisi kama ni mwenye kukosea, basi sala yake ipo sawa sawa, na endelee tu na sala yake. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi yeyote yule isipokuwa kwa wasaa wake. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, bila shaka ibada ya sala ambayo inayosaliwa kwa ajili ya kujionyesha, yurauna nnas wala yadhkuruna Allah illa qalila, wakawa hawamtaji Mwenyezi Mungu katika ibada za hizo ibada zao ikiwa ni swala, isipokuwa ni muda mchache. Muda mwingi ni kujionyesha na kujifanya wao ndiyo mahodari katika kutekeleza ibada ya sala, hawafanyi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi sala hiyo, ndugu zangu Waislamu, haiwezi kukubaliwa wala haiwezi kusihi, kwa sababu yeye hakutekeleza ibada hiyo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala kutaka radhi zake, wala kujua kwamba hii ni wajibu kwake yeye, bali anatekeleza kujionyesha na kujifaharisha na kiburi mbele za watu kwamba yeye anatekeleza ibada, lakini anakwenda kwa ria, kwa kujionyesha. Kwa hivyo ibada yake hiyo haitakuwa na thamani yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hamfanyii Allah, anafanyia viumbe. Na hii ndio tatizo liliyopo, watu usali wakiona viongozi au wakiona wazee wao wako mbele yao au watu wa karibu, rafiki zao, watekeleza sala na husali kwa utaratibu mno, kumbe nia yao ni kuonyesha wale waliopo karibu, si kwa ajili ya kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu na kutaka ridha zake za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii vile vile inahesabiwa miongoni mwa anayoharibu na kutengua ibada ya sala. Wallahu a'lamu wa ahkam.